Mwisho wa uchawi wahusika ni Umaru Shemu pamoja na Dominic Mkunda, Halima Sidi, Ahmada Toto, Maisha, Mzee Hamisi.
Wa vipi bro?
Wasema vipi vya kuku ama vipi gani bana? Maana sikuelewi hapo. Umenichanganya.
Bwana nikoroga kwanza, itwa nani kwanza?
Bwana mimi naitwa binadamu. Kwani hujui mimi ndo binadamu? Kwani si kila siku unajua kama kwani mimi unajua ni binadamu bana? Bwana nawe unajielewa sijui ni mjinga au nini?
Ah, we ni mjinga mwenyewe bro, kwani za kupotea bro?
Oh, za kupotea bana zimepatikana. Kwani binadamu anapotea? Oh bana una ujinga kweli. Ah? Mazee unanipiga mimi kofi.
Mkubwa, yule mtu tuliyekuwa tunamtafuta kila siku, leo hii nimeweza kumpata. Unasemaje mkubwa?
Haraka nenda ukamchukue haraka.
Sawa mkubwa, nimekusikia, nimekusikia mkubwa. Wacha niende haraka nikamlete.
Kijana, unadiriki kunipiga kofi mimi? Unanijua mimi ni nani? Leo utajuta kuzaliwa, utajua kilichomfanya kanga kutolewa manyoya.
Mkubwa,
Naam.
mkubwa, nyama yetu ndo hii, damu yetu ndo leo ndo hii.
Haraka iwezekanavyo. Haraka damu.
Mkubwa, utakunywa damu leo.
Au Dominic ameelekea wapi? Mbona sijamuona?
Ameniaga kutoka asubuhi akasema yuenda kwa rafiki yake kumsalimia. Sasa ndio mimi sielewi. Sasa amekawia sana huko.
Rafiki yake yupi huyo?
Anaitwa Suleiman hapa tu, ni kijana hapa mtaani tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Na wewe ulikuwa wapi?
Kijiweni tuna mabeshte,
Na wewe Dominic umetoka naye ama hapana?
kila mmoja ametoka kivyake, si ndio? Kila mmoja na rada zake. Mama, kuna chakula?
Nimepika wali huko ndani, nenda ukaangalie huko jikoni. Kama utapata chakula haya.
Na wewe Aisha mbona simuoni? Hebu muite haraka, kuna vitu nataka niongee naye.
Aya, sawa, acha nimuite. Aisha! Aisha mama!
Abe mama.
Njoo kidogo mwanangu.
Sawa mama, naja.
Ah, sawa, usikawe sana.
Ndiyo mama, kuna nini?
Kuita babako.
Nilikuwa naomba umfuate Dominic, kuna vitu nataka nimtume na namuona amekawia sana.
Ba, atarudi tu Dominic, hiyo ni kawaida yake, wana kawia sana huko, aenda atarudi usiku.
Sawa mwanangu. Basi nenda ndani.
Asante baba. Mama, hizo nguo zaenda nazo ndani. Haya.
Dominic alirudi kweli jana? Acha nitamuuliza mke wangu. Mamake Dominic. Njoo haraka mke wangu.
Kuja mume wangu, mtu asemaje?
Na huyu Dominic alirudi.
Ngoja akamwangalia huko kwake chumbani.
Ah, sawa sawa mke wangu.
Haya, sawa. Sijamuona mimi mume wangu. Nahisi kama kuna kitu kibaya kama kimetendeka kwa mtoto wangu.
Hebu nitie Aisha akamfuata huyo mwenzake.
Sawa mume wangu. Aisha! Aisha! Njoo kidogo mwanangu.
Mama, bado asubuhi sana.
Njoo nawe wewe tu babako.
Haya.
Ah, sawa.
Shikamoo baba.
Marhaba mwanangu. Nenda kamwangalie Dominic huko kwa rafiki yake. Inawezekana lilala huko. Haraka mwanangu.
Sawa baba, lakini bado asubuhi sana, hata bado sijapiga mswaki.
Nenda, si babako si ametoka mwanangu na umeenda.
Nenda huko.
Sawa mama, basi acha nikaangalie. Sawa, changu nitaenda naye.
Mambo dada.
Dominic. Dominic mimi ni pesa juzi. Na hajafika kwangu kwani?
Basi Masanga, naomba nipatie mahali niketi basi nikueleze hili janga lililotokea huko la Dominic.
Sawa, ngoja nikuletee. Dominic hapa hajafika. Na hata juzi tulikuwa tumepangana mimi na yeye. Tulikuwa tumepangana na hata nashangaa jana hakufika. Tulipangana juzi na hata jana hakufika. Sasa ndo nikashangaa kwani imekuwaje? Ndio sasa nakuja naambia maneno ambayo hata mimi sielewi. Lakini hapa hajafika kusema ule kweli.
Basi haya makubwa bana. Nitafanyaje sasa? Nitamwangalia wapi? Itabidi nirudi nyumbani nikamwambie bana mama kwa sijaona kwako.
Basi iwapo kutatokea kitu chochote kibaya, usisahau kunitaarifu kwa sababu mimi Dominic tunajuana sana. Yeye rafiki yangu Dominic.
Ah, sawa. Naelewa. Acha mimi niwahi, sawa.
Sawa. Karibu.
Shukrani, endelea na kazi yako.
Ah, mwanangu. Nipatie taarifa za huko utokako. Ameenda sema nini huyo rafiki yake?
Hili janga, tena janga kubwa kweli kweli. Maana nimeenda huko kwa rafiki yake, lakini asema hajamuona. Walipezana juzi, tena walikuwa wamepanga mambo yao, na jana hakuenda kwake. Kumaanisha hajafika na hajalala huko.
Sasa itakuwaje na mimi sijamzoea hivi mwanangu?
Hii sio mazoea yake. Sio mazoea yake kabisa haya mambo ambayo ameyafanya. Sasa itabidi mimi nitafute kitu cha kufanya kwa sababu ninamhitaji sahihi haraka arudi.
Tafadhali baba.
Subiri mwanangu. Nasikia vibaya sana nisipomuona mwanangu hajarudi na sio mazoea yake kabisa.
Basi itabidi tushauriane tujue tutakachofanya baada ya hapa.
Na wazo mume wangu. Uko na mtaalamu rafiki yangu yamjua. Na huyo mwanamke ni rafiki yangu sana, lakini hawezi kunibwaga. Na huyo mtaalamu huyo yamjua kabisa. Na yeye aweza akatusaidia tukampata mtoto wetu.
Hapana, mimi mambo na uganga ushirikina siamini vitu kama hivyo. Na ningependa tushauriane kitu kingine. Mambo na uganga siamini kabisa. Na nisingependa watu kuenda huko.
Yani uma lakini ila baba, hilo wazo la mama sio baya. Ama uonaje? Tutafanyaje kama sio kwenda kwa mganga? Kaka Buyo uonaje?
Lakini baba, hilo wazo la mama sio baya vile. Naonelea heri twende tukalijaribu.
Basi sawa, kama nyote muonelea hivyo, itabidi wewe uende huko kwa rafiki yako ili tupate kumuona huyo mtaalamu.
Mume wangu, acha nichukue leso nifunge nywele zangu. Jambo dada.
Sijambo, sijui wewe.
Mimi nilikuwa nimekuja hapa, niko na mtoto wangu aitwa Dominic, alipotea kutoka juzi na hata sijui yuko wapi mtoto. Yaani tumetafuta tukatafuta, lakini wapi, hatumuoni kabisa. Ndio sasa mimi nikaonelea heri nije huku kwako, nije kwa hili jambo langu ili unisaidie dadangu.
Pole sana rafiki yangu kwa majanga aliyokukuta, aisee ni makubwa mno.
Asante sana dadangu. Alafu nakumbuka kuna siku uliniambia kuwa kuna mtaalamu huwa ni mkali sana kwa haya mambo. Wewe unaweza kunielezea vizuri ni mtaalamu wa wapi yule?
Sawa rafiki yangu, nimekumbuka kipindi kile nilikuelezea kwamba kuna mtaalamu fulani hapo kijiji jirani, ila usijali, nitakupeleka. Majanga yote ulionayo yatakuishia, maana namuamini sana huyu, anaweza kwa kweli.
Kama vile nimekwambia mume wangu.
Basi sawa, itabidi Aisha uende ukashikane na Hamnia, muende huko kwa mtaalamu mkaangalie nini kitakachotokea.
Sawa baba, nimekuelewa. Basi acha mimi niwahi huko kwa Umnia ili tuende. Hodi. Wenyewe.
Karibu.
Asante. Habari.
Nzuri.
Mama kanituma nipeleke kwa mtaalamu.
Okay, ni sawa mwanangu. Ngoja niingie ndani nichukue simu yangu kisha tuende zetu.
Ah, sawa.
Sawa, tuende zetu mwanangu.
Tupite huko kwa rafiki yake kaka Dominic. Tukamchukue naye twende.
Ni sawa, tuwahi basi kurudi.
Na njia hiyo huko.
Haya, twende zetu.
Huyu ndio hapa tumfika.
Haya basi muite.
Odi. Odi.
Karibu nani?
Aisha, dada yake Dominic. Sasa hizi.
Salama.
Niko na Ntumnia, nataka tuende zetu.
Twende. Twende wapi?
Twende kwa mtaalamu, juu kaka Dominic hajarudi toka ile siku ile mpaka nakuja hapa kwako.
Sawa basi twendeni.
Vueni viatu, vueni viatu, vueni viatu. Njooni kinyume nyume. Njooni kinyume. Karibuni, karibuni, karibuni. Ketini, ketini. Kijana keti hapo, kijana keti hapo, na wewe keti hapo. Ketini. Nimejua shida yenu kabla hamjafika hapa, nimeona tayari tatizo lenu. Mko na kijana wenu ambaye alipotea. Ni kweli ama uongo? Ni kweli ama uongo? Yuko wapi? Na hamjui yuko wapi?
Ndiyo.
Leo hii nitamuonyesha chanzo chenye kilianzia mpaka mwisho wake. Huyo kijana wenu yuko wapi? Sawa, mko tayari muone?
Sawa, sana.
Mko tayari?
Tuko tayari mganga.
Tayari.
Nitawaonyesha, nitawaonyesha. Nitawaonyesha vijana wadogo, lakini wanajifanya ni wachawi kupindukia. Hawa ni yezi. Oneni, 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 oneni venye ndugu yenu alifanywa. Oneni.
Kaka Dominic.
Mmeona, mmeona,
Nini?
mmeona, mmeona, mmeona venye kaka yenu alifanywa. Mmeona, mmeona, mmeona. Usilie dada, usilie.
Naomba utusaidie mganga, maana hatujui cha kufanya. Fanya mambo kama anaweza kurudisha uhai wake tafadhali.
Niwasaidie,
Ndiyo.
nitawasaidia, lakini nawaomba muende, muende, Na mrudi kesho. Namuomba sana muende na mrudi kesho. Enukeni, enukeni, enukeni na muende. Msiangalie nyuma tafadhali. Na msiangalie nyuma tafadhali.
Hakiendi sawa kabisa. Kuna kitu hakiendi sawa kabisa. Kazi kidogo sana, kazi kidogo sana. Nenda kijana wangu, nenda kamuone, achane na hii kazi, la sivyo atakiona kichwa nyoka pangoni. Nenda.
Sawa mkuu, wacha niende. Mganga, mganga, nimekuja kukuonya na kuonya, usiisaidie ile familia, usiisaidie ile familia, utajuta.
Wewe kijana, wewe ni kijana mdogo sana kwangu. Nilikuona na nakuona kijana, nitasaidia ile familia, familia nitasaidia, upende usipende, ile familia nitasaidia.
Mkubwa, kama ulivyonituma nimeenda muonya, lakini akasema ataisaidia hivyo hivyo hiyo familia.
Kazi ya kesho hiyo, kazi ya kesho.
Unalia nini mwanangu?
Haya, kulikoni mwanangu? Mbona nimekutuma na wewe ndio umefika na walia? Kuna nini?
Kaka Dominic baba. Kaka Dominic.
Kaka Dominic ana nini mwanangu?
Wachawi wamemchukua kaka Dominic.
Haya, tueleze nini alichokwambia mtaalamu?
Ni hivi baba.
Tumekuja mganga, kama ulivyotuagiza kurudi, naomba utusaidie.
Nitawasaidia, nawasaidia kama nilivyoahidi, nitawasaidia, nitawasaidia hata nana sitake, mimi nitawasaidia. Nitawapa dawa ambayo mtaona nyinyi wenyewe, nitawasaidia. Acheni niwape dawa.
Sawa mkuu, wacha niwaite. Tokezeni.
Mganga, una nini mganga? Una nini mganga? Mganga, una nini mganga?
Nimesahau kwa viatu.
Aisha kule. Tunaweza kurudi?
Ndo viatu.
Jamani.
Hakurudiki huko.
Kwa nini mganga kapata?
Mwanangu, hao ni matuma kutoka kitambo kurudi hawarudi. Mimi hata ndio sielewi shida yao ni nini huko. Sijui ameenda pata mshango gani huko. Hai.
Habari.
Mbona kitandani?
Oh.
Habari zenu.
Nzuri, karibuni. Pita haraka haraka ndani ana nini?
Hiyo ni story ndefu, ngoja utawaelezea.
Ngupe mtungi dada uketi, unielezee kumeendelea nini. Situelezee dada, kumetokea nini huko?
Dada, kilichotukuta huku asikwambie mtu. Yaani mganga kafariki haswa.
Mzee mganga kafariki, alikuwa amejitolea kutusaidia, lakini hata sijui imekuwaje, kwa sababu tumefanya kumwona tayari yeye anaanguka na anakufa.
Hatuna budi kukubali, itabidi tuangalie mambo mengine sahihi ya kufanya.
Sawa mume wangu, tuangalia jambo lingine la kufanya.
Basi mzee, acha niwaache, acha irudi pale mimi.
Sawa sawa.
Kama kutatokea kitu chochote mtanifahamisha.
Sawa. Naona mna viatu.
Tumeviacha huko huko.
Haya, poleni.
Ah, na mimi nawaacha dada. Tutakutana siku nyingine.
Ah, sawa inshallah. Tutakuja kutembelea.
Haya sawa. Acha mimi niwahi nirudi.
Haya sawa dada.
Tumekuja.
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 Kinywaji chetu ni damu.
Tumekuja.
Chakula chetu ni nyama.
Tumekuja.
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 Kinywaji chetu ni damu.
Tumekuja.
Chakula chetu ni nyama. Wacha tukamalize kazi mkuu aliyotupatia. Wacha tukamalize kazi kama mkuu alivyotuagiza. Tukamalize ile kazi. Anachezea ngome ya wachawi. Kazi yake tumeimaliza. Kazi yake ni ndogo. Tumeimaliza. Tumeimaliza.
Mke wangu. Mke wangu.
Abe mume wangu, na nini mume wangu? Na nini mume wangu? Miguu ina nini mume wangu? Mungu, mbona kuna kama uko sio mume wangu, na nini mume wangu? Mbona tunanishtua mume wangu?
Naumia sana.
Umevaa nini mume wangu?
Siwezi.
Aisha! Aisha mama. Njoo haraka mwanangu, fanya haraka, kimbia. Njoo na kiti. Aisha, fanya haraka Aisha.
Kuna nini kwani mama?
Kiti sijui baba kwa nini? Ametoka tayari, nimesema roho ndio inaenda roho.
Una nini kwani?
Sijui na nini babako Aisha.
Mama
Ndio saa ngapi?
Hata sielewi kabisa baba.
Mbona nini?
Mwangalie babako enda kumwita mumia. Nenda mwita mumia mwanangu. Mwangalie babako mwanangu, mwangalie babako. Nakuja sasa hivi mwanangu.
Mama. Mbona unaumia sana? Utapona ba. Utapona hiyo ba sawa. Utakuwa sawa. Sasa maana ameenda na arudi. Anaenda kama huko kabisa. Mimi nitafanyaje mimi peke yangu hapa? Mara kisha kurudi basi. Ba hawezi kabisa nisaidia.
Kwani alianza lini?
Ameamka tatu asubuhi kwa hivyo huyo. Dada nini? Mbona unashangaa nini? Ana nini dada? Tupeleke hospitali wala nini? Nini wangu dada?
Anti ana nini baba?
Kuna nini?
Anti tuambie nini?
Ana nini?
Hatupo naye tena.
Poleni, poleni jamani, poleni.
Nini? Mama, mama, kina nani?
Watoto wanasoma vipi?
Mama,
Mmenifanyia kazi yangu?
Ndiyo mkuu.
Mmenifanyia?
Ndiyo mkuu.
Mna uhakika?
Ndiyo mkubwa, tuna uhakika.
Nipateni ushahidi.
Tulienda mpaka mazishi yake.
Mama.
Maji ndo haya nikuja nayo.
Wewe maji kidogo mwanangu.
Mama sikuwa na mtu kunibandika ndio maana kachota kidogo.
Na uko watoka mbali?
Yaani mbali sasa ni huko pale chini kwa kuna maji.
Sawa mwanangu, nenda huko ndani ukachukua vile vyombo vioshe.
Sawa mama. Karibu.
Habari?
Salama. Za utokako?
Salama, sijui wewe.
Siku nyingi kweli.
Mbona niko?
Ngoja nikupatie kitu uketi.
Na mamako utamkuta kweli?
Ndiyo, ma yupo.
Buniitie.
Sawa, subiri bwana. Ma,
Waitwa.
kuna mgeni.
Suleiman, ni wewe?
Mimi.
Karibu mwanangu.
Asante. Uendeleaje?
Mimi niko salama, tuna wewe?
Pia mimi nashukuru.
Karibu sana.
Asante.
Acha nichukue kiti.
Ma, shuka nenda naona.
Siko mtu kama naanguka ni.
Asante mama.
Suleiman, karibu sana.
Asante, nashukuru. Mimi nimekuja na wazo. Kama iwepo mtanikubalia basi itakuwa vyema. Kwa sababu kifo cha mzee kimenishangaza sana. Sielewi. Sijui kama mtanikubalia. Mimi nataka waamuzi kutoka kwenu.
Sawa mwanangu, tuelezee basi ni jambo gani hilo?
Mimi nimeona kwenda kwa mganga, kuwatua ganga, nimeona sio suluhisho. Nimeona heri tuende kwa ustadi tukajaribuni. Kuna ustadi wangu ambaye namwamini huyo, ambaye anaweza tusaidia. Angalia mambo, nimeona mambo yanaenda akizidi kwa sababu sasa hii aliondoka wa kwanza ambaye ni mtoto wako wa kiume, na hata mzee naye, na nikiangalia hivi naona kuna mengine atatokea mbele yako. Sasa nimeona heri tukamwangalia ustadi kama atatusaidia.
Basi sawa, hilo si wazo baya, ni wazo zuri sana. Sawa sawa.
Jambo la heri na tunaenda lini?
Kama itawezekana tuende hata leo, kwa sababu huyo nishamuelezea na akasema yuko sawa. Tusaidie.
Sawa basi.
Basi sawa mwanangu, acheni ngo mlango tuendeni, sawa?
Sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Naam, ni sawa. Watu wenyewe ndio hawa. Wacha tufanye dua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu inshallah atajibu dua zetu.
Inshallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه السنة ولا النوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه وسع كرسي السماوات والأرض. الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنات والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس. إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنات والناس. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس الرحيم. ياسين. كان من المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما إنا.